Ushindani ukoje kwa hapa Nyarugusu? Unajua sio wewe peke yake ambao unafanya video production. Ushindani ukoje?
Ushindani upo na nafikiri kwenye masuala ya sanaa au masuala ambako kuna masuala ya kazi ya kusagi upinzani. Upinzani upo, kuna watu ambao tunafanya nao kazi kidogo tunashindanishwa na mashabiki. Kuna mmoja ambaye alikuwepo hapa lakini ashaenda Marekani, mdogo wangu Sebastian.
Okay.
Ila kwa sasa hivi nashindanishwa na Tolo Pro, ndo kama mpinzani wangu kwenye masuala ya kazi ya.
Lakini yuko vizuri.
Ya, yuko vizuri, yuko vizuri na yeye namkubali, anafanya kazi vizuri japokuwa kwenye tuzo ambazo zimetokea hapa katika mazingira yetu hajabahatika kupata.
Okay.
Ambaye alikuwa kwanza kupata tuzo alikuwa ni mimi, wa pili akawa Sebastian, lakini nafikiri kuna tuzo zimeandaliwa mwaka huu na yeye anaweza akapata ya vitu kama
Umechukua tuzo kama nani?
mwandaaji bora wa video, the best director of the year.
Unafanya video za muziki peke yake ama hata video nyingine pia unafanya?
Mimi nimejibase sana kwenye masuala ya music, lakini hata send off, hizi nani za harusi zote tunafanya, tofauti na movie.
Spy production ya wewe ufanyaji wako uko chini ya production gani? Labda mna title gani ambayo inakumanage au nini? Mko chini ya nini labda? Maana unaniambia tunafanya, nimesikia tunafanya, na maana hauko peke yako sasa.
Yeah, tuna crew, tuna brand, Wanandoto brand.
Okay.
Yeah, tuna brand hata watu zaidi ya 10 ambao tunafanya kazi kwa pamoja.
Okay.
Na kwa maana hata tukiwa tuko location unakuta huyu ana kamera, huyu ana reflect, huyu ana kamera, huyu ana hiki na hiki. Kwa hiyo kila mtu ana sekta yake kwenye nini? Kwenye brand yetu.
Kwa nini mmejiita Wanandoto?
Nafikiri kila mtu ana ndoto. Pia hata wewe ni mwana ndoto kwa sababu ulikuwa yani una ndoto ya kitu fulani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nafikiri kila mtu ni mwana ndoto na ana ndoto ya kutimiza kitu fulani katika maisha yake.
Bwana Spy, tukiachana na changamoto ambazo unazipata labda kwenye kazi yako na vitu kama hivyo, kwa ni kitu gani ambacho unaweza kujivunia kwamba ni faida ambayo umeipata mpaka sasa hizi kupitia kazi ambazo unazifanya?
Ndio. Kwanza kwa sababu mimi na mke na watoto wawili. Ya, naweza nikasema kwanza mke wangu pia ni chanzo, kwanza ni mmoja wapo ya watu ambao wamekuja kunifungulia mafanikio yangu.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Ya, kwa sababu nilipooa nikabadilika kupata mtu wa kwanza, mafanikio yakaenda yanakuwa, nikafungua studio ya audio. Pia tukanunua baadhi ya vitega uchumi. Tulikuwa kwenye masuala ya kufungua online TV, lakini kuna baadhi ya mambo yaliingiliana, kwa hiyo tuka cancel kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza nikasema mke wangu ni mmoja ya watu ambao wananishika na kunisupport katika masuala yangu yote ambayo nafanya kwa asilimia kubwa sana.
Sawa sawa. Kwa asilimia kubwa sana. Kaka, hizi kazi zetu huwa zina changamoto kweli kweli.
Sana.
Wife anaelewa, sometimes unaenda location nini na mambo fulani fulani.
Wife anaelewa lakini ni changamoto.
Kuna muda inatokea
Ni changamoto kubwa sana kwa sababu unajua sisi ni vijana. Na japokuwa tuna wake lakini hatuwezi tukakosa hata kidogo kidogo vitu kama hivyo.
eh? Okay.
Majaribu na vitu vingine havikosaji.
Yanakuwepo.
Lakini hata kama unafanya hivyo ni lazima umheshimu mke wako. Umheshimu mke wako na unajua kama yule ni mke ambaye amenizalia watoto, ameniheshimisha. Kwa hiyo hata kama nikifanya vitu vingine vya nje lakini lazima nitamheshimu.
Kwenye hiyo hiyo swala umeniambia kwamba kuna vishawishi vipo. Spy, changamoto gani ambayo tuseme kishawishi gani ambacho kishakukuta labda uko location na kitu ambacho unakikumbuka sana?
Vishawishi nafikiri hivyo vya wanawake tu. Maana unajua ukishalenga sana mawazo kwenye akili za wanawake utaharibu hata kazi.
Sawa sawa.
Maana wanawake ni watu ambao wanaharibu sana kazi za watu. Unaweza ukawa unafanya kazi hivyo afu ndo ukaingia kwenye masuala ya mapenzi huko na hata hela utakuwa unaharibu hela, tunapata hela unaenda kwa wanawake. Kuliko ununue kifaa unaenda kwa wanawake. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Na ndio kwa maana tunakuta katika masuala ya wasanii au hizi kazi zetu, kama hujisimamii utajikuta unazidi kurudi nyuma. Kwa sababu yani unakuta unalala na wanawake ambao ni tofauti tofauti. Hujui kama amekutana na nani, amekutana na nani, kila mtu ana mikosi yake na wewe unakuwa unajiingiza tu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo unazidi kurudi nyuma.
Okay, Spy, umesema pia una production ya audio.
Ndio.
Studio yako inaitwaje labda?
Wanandoto Records.
Ni hiyo hiyo Wanandoto Records. Okay, na kwa wastani labda waga unapokea kazi ngapi labda kwa wiki, kwa mwezi, kwa wastani?
Kwa wastani kwa wiki hata kazi 4 zinakuja za video.
Zinakuja za video na zote unanyoosha.
Jana tulikuwa location. Kwa juzi Jumapili, Jumatatu, leo ni Jumanne tuko location. Kesho Jumatano na Alhamisi tutakuwa tuko location.
Okay, Spy, mwishoni mwishoni hapa ni kitu gani ambacho labda umekiweka katika mlengo wako katika swala zima la uandaaji wa video, wewe na crew yako pamoja ya Wanandoto, ni kitu gani ambacho tutarajie kwa mwaka huu mpya 2024?
Kwa mwaka huu mpya bro, nafikiri tutakuwa na kazi kubwa kubwa sana. Msanii wewe una budget, wewe hauna budget, utapata kazi kali. Chama tu tusikilize tu na uheshimu tu mawazo yetu basi.
Okay.
Maana sisi tunataka mwaka huu tu, yani huu ni mwaka ambao ni wa kitofauti. Tunataka tuandalie watu kazi ambazo zitakuwa na ukubwa.
Hivi kuna kazi ambayo inakuja ya OBO David Kizo. Itakuwa ni kazi ambayo itafungua mwaka kwa Wanandoto brand, ambayo ni kazi ambayo ina ukubwa.
Sawa sawa. Okay.
Pia kuna kazi ya B Justin inakuja, kuna kazi ya Moda, kazi ni nyingi tu zinakuja.
Okay, kuna kitu nimekiona hapo, umezungumza kuhusu Bin Justin.
Kwa wajiandae kupokea kazi kubwa.
Kuna kitu aga nimesha kinotice kwamba video ambazo labda unazitengeneza wewe ambazo zimetumia mazingira ya Marekani na ya huku, kuna kuwaga na variation. Unahisi changamoto waga inakuwaga iko wapi?
Kwanza changamoto ni kwa wasanii wenyewe kwanza kule. Maana kama kule Marekani kuna wasanii wengi ambao wana majina yao. Sasa mfano kama sona kama B Justin ni msanii mkubwa ambaye anafuatiliwa na fan base kubwa.
Okay.
Sasa unajikuta anafanya video ambazo tuseme ambazo ni za low quality. Zinakuwa zinamshusha hadhi kwanza kama yeye. Uweze tena ukaona tena Mondi akashoot video kama zile ambazo alianza nazo tena. Ataaibika na atachekwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima ajisamie kama msanii na ajue mimi ni nani. Kwa pale Marekani hakuna msanii ambaye anamzidi fan base B Justin. Lakini mimi huwaga namshauri kila siku kazi ambazo anazifanya zitakuwa zinamrudisha nyuma. Sawa? Na mimi tu nitamwambia kitu kimoja. Akiinvest kwenye mazingira yetu au anafanya kazi kama hivi, atafika mbali.
Nyimbo zake za asili zina nini?
Maana kwanza huku atakuwa anatoa gharama ndogo kuliko kule. Kule unakuta wanatoa gharama ambazo video moja unakuta dola 400, 500, 600 mpaka 800.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kwa huku akienda sana ni dola 300 mwisho. Kwa hiyo inakuwa ni hela kawaida tu. Kwa hiyo muda wa mwezi akiwa anatoa video mbili mbili kila mwezi, atakuwa anapiga kazi nzuri tu.
Sawa sawa. Spy, kwa niaba ya vijana ambao wako hapa kambini, ni kitu gani ambacho ongeza kuwashauri vijana kama vijana wenzako? Sana sana labda kwa mfano kwenye hizi kazi zako, lakini pia kimaisha kiujumla, kwa sababu wewe ni kijana, umeoa, bado unapiga kazi.
Vijana wenzangu, vijana wenzangu wapambane. Kwa sababu wanatamani sana kuwa na maisha ya kistar, wanatamani kuvaa sana afu huko anashindwa kufanya kazi. Mwisho wa siku atafika anaiba kwa sababu ana hela kununua hizo nguo ambazo anataka. Kwa hiyo akipambana atakuwa anapata kidogo kidogo, bana nimepata 100,000 natoa 50, nunua mazaga 50 unaweka ndani.
Okay, ndivyo ulivyofanya hata wewe.
Kwa hiyo wanatakiwa wapambane. Mimi kwa sababu pale nina mke wangu kila siku nampendezesha, nina mtoto ambaye sasa kutembea usumbufu sana, namvalisha vizuri, na mtoto mwingine ambaye bado ana miezi 4.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe najisimamia, familia yangu pale mimi na control. Kwa hiyo wapambane tu, ndio kitu cha maana.
Na yote ni kutokana na kazi unaoifanya tu.
Kutokana na kazi ambayo naifanya, ndio kwa maana nasema mama yangu, baba yangu, ndugu zangu wamenisupport, wamenishika mkono, mke wangu. Hivi kwa sasa hivi na miaka 4 niko naye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mungu. Kwa hiyo wapambane.
Na shemeji yetu ni mrembo kweli kweli.
Ni mrembo, ndio kwa maana ametulia kwa mshikaji hapo.
Kijana, uchaguzi huo.
Si unajua kila kitu ndio hivyo tu. Unaona, kwa hiyo wapambane ndio kitu cha maana. Kupata mke mrembo, kumiliki familia yako, icontrol bila wasiwasi, kuvaa upendeze, kila kitu ni hela. Na huwezi kupata hela kama hufanyi kazi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi, utapata hela, utafanya kila kitu ambacho unakihitaji.
Sawa sawa. Bwana anaitwa Spy Mkorofi, anadai kwamba ukorofi sio wa kupigana ngumi bali ni wa kazi.
Ndio.
Moja kwa moja mpaka kambini Nyarugusu hapa. Kikweli anawatikisa na kazi zake ni nzuri. Nimeweza kufika hapa na tumeweza kumsikia kwa yale ambayo ameyazungumza. Spy, kwa kumalizia, umezungumza kuna kazi mpya zinakuja.
Ndio.
Utofauti gani ambao tutauona kwa kazi ambazo utaenda kuzifanya mwaka huu?
Utofauti upo kwa sababu kwanza tumeongeza baadhi ya vitu, ubunifu, plugin, pia hata wasanii pia na wenyewe wanakuwa na tuseme wamekuwa na ule ushawishi wa kufanya kazi ambazo zina ubora.
Sawa sawa.
Kwa hata kama ukiomba budget wanatoa. Kwa nafikiri ni chanzo cha sisi kupata kazi ambazo zitakuwa na utofauti na ambazo tulizifanya hapo nyuma.
Bwana, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Shukrani pia.
Bwana, kilomita zangu hazijaishia hapa, bado nadhani nitakuwa na mengi ya kuweza kukuhabarisha kutoka hapa kambini Nyarugusu. Mimi naitwa John Justin John Alet. Leo nilikuwa na director Spy Mkorofi. Keep on watching.